Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax kisha pay attention.
Attention.
Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone.
Comfort Zone.
Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.
It's a matter of time. Na wengi wenu hapa mtashuhudia, kama sio wote, wengi wenu mtashuhudia. Anguko linakuja around the corner. Kwa mimi ni muombe Bashungwa, haya ambayo yanatokea aone dhamana ya sema ukweli. By the way, kipi bora? Ulinde maslahi ya mshahara wako na magari unayopewa na ulinzi, au ukae pembeni kwa kuacha kushiriki madhambi hayo? Yaani tumekuwa watumwa wa mali kuliko kuwa watumwa wa utu. Kwa sababu ukiwauliza hawa watu kwa nini hawasemi, ni kwa sababu wanalinda vibarua vyao. Sasa kama nchi imefikia hatua wahalifu wamekuwa na nguvu ya kwamba wakifanya jambo lolote ovu hakuna wa kuwabaini, basi hatuna serikali. Yaani kama mtu anauawa, anachinjwa, anapigwa, anapotezwa, hakuna anayekamatwa hata mmoja, na serikali haihusiki, maana hatuna serikali. Serikali kama ipo itawabaini hawa watu, na serikali kama haihusiki lazima itawabaini. Mnafahamu msemo wa siku zote, serikali ina mkono mrefu. Kwa nini serikali kwenye hili ina mkono mfupi? Kwenye nini serikali kwenye matukio haya ya kukamata wanaoua, wanaoteka ina mkono mfupi? Kwa nini inataka kumtafuta aliyesambaza waraka wa teki, mkono wake unakuwa mrefu, ila kwenye mauaji na mashambulio ya viongozi kama Fadha Kitima na Tundu Lissu kushambuliwa, kupigwa kwa risasi nyingi, mnafahamu, kwa nini mkono wake ni mfupi? Kumbe serikali ina mkono mrefu kwenye mambo ambayo inayataka na ina mkono mfupi kwenye mambo ambayo hayataki. Kwa hiyo wakina Manengelo, Soka na wenzake tutaendelea kuwadai. Tutaendelea kuwadai kwa sababu hatujui wana hali gani. Akina Ali Kibao tutaendelea kuwasema na kuelezea habari zao. Sasa nimalize kwa kuwauliza, haya matukio yanayojiri nchini kwetu yana maana gani? Tukio la kushambuliwa viongozi wetu wa chama mahakamani hadharani, na baadaye jeshi la polisi linasema sisi hatukukamata, tulikamata wawili tu, tulimkamata Heche na Mnyika tu, na nyie mliona. Yaani Tanzania ni nchi ya majuha fulani, tukiambia neno lolote yataamini. Mlilo anasema vile. Kila mtu ameona mchana kweupe, naked eyes, umeona. Tukio la akina Soka na wenzake na akina Amani kupotea mpaka leo yana maana gani? Matukio ya akina Ali Kibao kuuawa mchana kweupe yana maana gani? Tukio la Mdude la hivi karibuni lina maana gani? Niwarejeshe kwenye habari ya Farao kwenye Biblia. Farao kadri alivyokuwa anataka kuendeleza utumwa kwenye nchi yake, kumiliki wale watumwa, Alitengeneza mazingira fulani fulani hivi ili utumwa uendelee kwenye nchi yake. Favorable condition. Ndio maana juzi watumishi wameshangilia pamoja kwamba ilikuwa ni uongo kwamba eti wameongezewa asilimia 35 kuelekea uchaguzi. Ni uongo tu, wala sio 35. Walioongezewa ni wale wenye kima cha chini. Wale wenye mishahara ambayo ni mikubwa mikubwa kidogo hawajaongezewa, yani ni kidogo, hata ifiki hata shilingi 50 au 30. Watakuja kukutana na akaunti zao, watakuja kulia. So haya yanatokea kwa sababu tunakokwenda ni karibu. Tunakokwenda ni wapi? Ni karibu. Kuna msemo wa kizungu unasemaje? Unasema hivi, when it is dark enough you can see the stars. Yaani giza likiwa nene sana ndio unaweza ukaona nini? Nyota. Hauwezi ukaona nyota kama giza sio nene. Nataka niwaambie, katikati ya giza hili ndio tunakwenda kuona nyota. Na nyota zikionekana ujue kunaenda kupambazuka. Freedom is around the corner. Tunakwenda kushinda. Ombi moja tu, tuunganishe nguvu Watanzania wote bila kujali vyama vyetu. Hivi vyama vinapita tu. Hivi vyama vinapita. So far, wewe unajuaje kwamba mtoto wako atakuwa Chadema au CCM miaka 10 ijayo? The fact tunayo ni kwamba atakuwa ni Mtanzania. Yaani fact ambayo tunayo mpaka leo ni kwamba mtoto wangu mimi atakuwa ni Mtanzania. Niliyemzaa ni Mtanzania na nitakayemzaa ni Mtanzania. Kwa naomba Watanzania tuungane pamoja. Mwenzako akinyang'anywa haki yake ya kuishi, ujue zamu yako inafuata. Mwenzako akinyanyaswa, akiteswa, ujue haki yako zamu yako inafuata. Kwa niwaombe sana Watanzania, tuungane pamoja kwenye haya mambo, kwenye haya matukio, kukemea uonevu, unyanyasaji, ukandamizaji, maumivu, bila kujali huyu ni wa Chadema au wa CCM, ili mradi ameonewa, lazima tupige kelele. Juzi mneki mmoja amepotea hapa mkoa wa Mara, mpaka leo hayupo. Sasa kwa sababu ishakuwa utamaduni, watu wanapotezwa, nobody is talking about, no, kimya kimya tu yanakwenda hivyo mambo. Kwa hiyo the country is sick. Nchi inaumwa. Nchi inaumwa. Na kama nchi inaumwa, lazima tuungane pamoja kuitibu. Na tunasemaga sisi Chadema, hakuna kulala mpaka kieleweke. Tunakwenda kutekeleza hii habari ya hakuna kulala mpaka kieleweke. Itakuwa ni ratiba ngumu sana kuanzia asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni. Tutaanzia mkoa wa Kagera. Tutakaa siku mbili na mkutano mkubwa wa Kagera tutahitimu, viongozi wetu wataufanyia Bukoba Manispaa. Niweke sawa. Tuna timu mbili za mikutano ya hadhara. Timu ya kwanza itaongozwa na makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa John Heche, ataongoza timu hiyo. Na timu ya pili itaongozwa na katibu mkuu John Mnyika, na yeye atakuwa na mikutano yake. Lakini kwa Kagera, pamoja na kwamba kila timu itakuwa na majimbo yake na mikutano yake, tarehe 9 wote watakutana Bukoba Manispaa kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Kwa tarehe 8 watafanya timu ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti itafanya maeneo yake, atakuwa Nkenge, atakuwa Karagwe, atakuwa Kyerwa, makamu mwenyekiti. Na katibu mkuu ataanzia Biharamulo, atakwenda Muleba. Na tarehe 9 makamu mwenyekiti atakwenda Bukoba vijijini na baadaye watakutana Bukoba mjini. Katibu mkuu na yeye atakuwa Muleba kaskazini na baadaye naye ataingia Bukoba mjini, kwa maana ya kuunganisha timu zote mbili. Kwa hiyo itakuwa ni habari ya Kagera. Tutaingia Geita tarehe 10. Tutaanzia mkoa wa Geita, jimbo la Chato. Tutakwenda Bukombe, na baada ya Bukombe tutakuja Busanda. Na hiyo ni timu Ya makamu mwenyekiti. Ndio maana nasema ni ruti ngumu kweli kweli. Ni ruti ngumu kweli kweli. Katibu mkuu yeye atatoka Kagera atakuja mpaka Nyang'hwale na baadaye atapiga Bukoba Geita mjini. Kwa Nyang'hwale Geita mjini. Baada ya hapo katibu mkuu sasa ataondoka na makamu mwenyekiti wataondoka mkoa wa Geita, lakini makamu mwenyekiti atapitia Geita vijijini. Uone hiyo ramani. Atafanya mikutano Geita vijijini, baadaye atahitimisha mkutano wake wa mwisho Buchosa, Nyehunge pale. Atafanya mkutano wa mwisho jioni, na asubuhi makamu mwenyekiti kwa maana ya tarehe 12 sasa yeye atapita Sengerema, atafanya mkutano, atakuja Misungwi, atafanya mkutano na baadaye atakuja hapa mjini. Tunafikiria kufanya uwanja wa Furahisha. Logistics tushaanza za kuomba, unajua ule uwanja ni tunafanya logistics. Na katibu mkuu atakwenda Kwimba, atakwenda Sumve, atamalizia huko Sumve. Hiyo ni tarehe 11. Tarehe 12 katibu mkuu atakuwa Magu na baadaye naye atakuja mjini, watakutana pamoja. Tarehe 19 tunategemea baada ya kutoka kanda ya Serengeti tutampeleka makamu mwenyekiti Ukerewe. Kwa sababu Ukerewe ni kakisiwa ambacho lazima, Ukerewe ni jimbo ambalo lazima mlipe ratiba yake mahususi. Ukisema uende siku moja na kurudi haiwezekani. Tunatumia usafiri wa maji kwa maana ya meli na vivuko na una muda fulani fulani hivi, kwa tukaona tuitenge Ukerewe iwe peke yake. Pamoja na mikutano ya hadhara, tutakuwa na matukio ya kijamii. Kama kuna mahala watu wamejiandaa pengine kwa ajili ya shughuli za kijamii, atamsimamisha makamu mwenyekiti au katibu mkuu kwenye ruti yake atafanya, iwe kuweka labda bendera, msingi wa bendera, kusalimia watu na vitu kama hivyo, tutafanya. Niwaombe sana Watanzania, hususan mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera. Hii ratiba ni ngumu sana, inahitaji gharama kuitekeleza. Wito wangu wa kwanza, wote wanaowiwa kutuchangia wasisite kutuchangia katika maeneo yao wanakoishi. Kama wewe uko Bukombe, tuchangie huko Bukombe, viongozi wetu watakufikia, wachangie kidogo. Kama wewe uko Kyerwa, changia. Kama uko Misungwi, changia. Kama uko hapa Mwanza jiji, changia. Lakini wale ambao watahitaji pia pengine mawasiliano, wanaweza wakapata mawasiliano na viongozi wetu, wale viongozi wa kitaifa, wa kikanda, tutashughulika, tutaongea nao na watafikisha michango yao. La pili, niwaombe Watanzania wajitokeze kwenye mikutano hii. Huu ni mwaliko kwa umma. Niwaombe sana Watanzania, fuatilieni ratiba zetu, mje kwenye mikutano ya hadhara. Mikutano hii ndiyo namna ya kuliponya taifa letu. Mkijaa kwenye mikutano, message yake ni kwamba mko tayari kwa mabadiliko. Mkiwa wengi kwenye mikutano mkapata elimu ya uraia, maana yake taifa linakombolewa na mnajikomboa kifikira. Kwa niwaombe sana Watanzania, hasa wa Mwanza, Geita na Kagera, wajitokeze kwa wingi kwenye mikutano yetu, lakini pia wasaidie kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mikutano yetu inakwenda sawa sawa. Na kama kuna watu watakuwa na kero zao, hiki ni chama cha siasa, ni chama jamii. Chama jamii lazima tujue pia matatizo ya watu. Kama kuna, pamoja na kwamba tumeshakusanya kero, lakini kama kuna kero zingine pengine mnafikiri zimfikie makamu au katibu mkuu au kiongozi wote wa kanda, zifikisheni tafadhalini ili zije zifanyiwe kazi. Kazi yetu sisi Chadema ni kumulika, tutaendelea kumulika changamoto na maovu yote ambayo yanafanyika. Mimi nakumbuka pia kuna kipindi tulikamatwa hapa Mwanza, tukawekwa siku 5 lock up bila kupelekwa mahakamani. Tulikuwa watu, ile hoja ya Kawekamo, tulikuwa na mwenyekiti wa baraza la vijana Nyamagana na wengine. Tuliposema tunasusia chakula, na tulisusia kweli, walitupeleka mahakamani siku iliyofuata. Sasa mwenyekiti wa chama amesema ataanza kususia chakula.
ili haki yake ipatikane. Ina maana nzito sana kwetu. Maana yake ni kwamba mapito ambayo anapitia mwenyekiti wetu, sisi wanachadema ambao tuko nje na wapenda haki wote ambao wako nje, lazima wajaribu hata kupitia nusu ya matatizo ambayo anayapatia. So it's a message for us. Ni message kwamba mapito ya mwenyekiti wetu lazima sisi tushiriki kwa namna moja ama nyingine kuyapitia katika kupigania haki yake na haki ya taifa kwa ujumla. Na tunapanga, tutawajulisha wanachama wetu, lakini tunafikiria kwa mahakama, kwa kesi zinazokuja na mheshimiwa mwenyekiti wetu, tunafikiria wanachama wetu kila siku ya kesi tuwe na kitu cha kufanya, tuwe na kitu cha kufanya. Hii ni kesi ya kisiasa. Lissu hatakiwi kuwa mle ndani. Wahaini wa nje wako nje, wanatapanya mali za nchi, wanatembea na mashangingi. Yeye ni innocent kabisa. Kwa kuna mkakati tunauandaa, tutawaambia ama wa viongozi wetu kukutana kila siku ya kesi kwenye ofisi kama hii hapa, ili tuongee habari ya no reform no election. Kwa mkakati wa kwanza ambao tunaufikiria tutaelekezana ni wanachama wote siku ya kesi ya mwenyekiti wa chama taifa. Kama hatuwezi watu wa Mwanza kwenda Dar es Salaam, watu wa Geita kwenda Dar es Salaam, watu wa Kagera kwenda Dar es Salaam, basi tukutane kwenye ofisi zetu kwa wingi, tuanze kuimba wimbo wa no reform no election. Huu wimbo umeshazoeleka na hauchoshi na ni mtamu. Swala la pili la Sofia, nianze sasa huko juu. Sofia nitalisema mwishoni hilo. Niende ni descend kwa kufuata wa chini kwenda wa juu. Chama cha Chadema kinapatwa na matatizo mengi. Je, kuna ushirikiano na vyama vingine? Chama chetu kimeshajipambanua. Ni chama ambacho kwetu madaraka na fedha sio kitu. Kwetu haki na uhuru wa watu ndio jambo la msingi sana. Sasa kuna vyama vingine vinavizia kuwa vyama vikuu vya upinzani Tanzania. Sisi tumesha survive kwenye nafasi hii for a long time, karne miongo kadhaa. Sasa kama tumekaa miongo mitatu tukiwa chama kikuu cha upinzani, tuna sababu gani ya kubaki hapa? We know the flavor of being chama kikuu cha upinzani. Wana malengo yao, hatujafunga milango. Kama wanataka kushirikiana sisi, washirikiane na sisi. Lakini sisi njia yetu tuliyochagua ni hiyo ya kupitia magumu. Na ni vyama vichache sana ambavyo viko tayari kupitia magumu. Na sababu ni utashi wa kila chama, tusiwasemee, milango haijafungwa wazi. Chadema iko tayari kushirikiana na yote ambaye atakubaliana na misimamo ambayo sisi tunaamini ni sahihi. Na wala hatuwalaumu, wana haki yao ya kuamini wanachokiamini. Amani Manengero, nini kinaendelea? Nini kimefanyika? Nilikuwa naongea na kiongozi mmoja, na hii niliweke wazi, maana kama mambo ukiyaacha hivi hivi yana shida. Amani Manengelo mpaka leo hatujui alipo, lakini bado tunashinikiza na tutaendelea kuishinikiza serikali tumpate Manengelo. Na kwa taarifa ya mwisho ya jeshi la polisi, simu ya Manengelo ilisomeka ilikuwa Kilimanjaro, ilikuwa huko. Sasa kuna connection nyingi sana hapa katikati. Ilionekana Kilimanjaro hai, simu ya Manengelo walitrace wakaiona huko. Niwakumbushe 2020 mgombea wetu wa ubunge Shija Chibeshi Alitekwa ndani ya ofisi ya mkurugenzi na watu ambao walikuwa na pisto wazi wazi mchana, na wakapiga risasi za hewani wakijaribu kumnyang'anya fomu zake. Aliwapokonya, mnafahamu hilo tukio. Aliwakimbia. Kwa taarifa ambazo tunazo, wale watu walikuwa wametoka Kilimanjaro. So kuna mambo mengine tuna connect dot. Yaani utekaji wa Shija, kutekwa na kunyang'anywa fomu zake, watekaji wake walitoka Kilimanjaro pale. Manengero ametekwa mpaka leo hajulikani alipo. Simu yake mara ya mwisho ilisomeka alikuwa wapi? Kilimanjaro. Tunaendelea kufuatilia kamanda. Tunafikiriaje kuhusu wapelelezi binafsi? Hii serikali haiwezi karuhusu, inaogopa sana. Yaani mtu ambaye anawafanyia hichi kitu alafu aruhusu wapelelezi binafsi, haiwezekani. Tushasema siku nyingi sana kwamba tuje na wapelelezi binafsi ili mambo yanayotokea haya yachunguzwe. Tena hatujataka wapelelezi kutoka hata wa ndani tu. Tushasema sisi iundwe tume ya kijaji kwa ajili ya kuchunguza haya mambo ambayo yanatokea Tanzania. Hawako tayari kwa sababu wataumbuliwa. Hawatakuwa tayari kamanda kwenda mahakamani, usalama wao. Kaka, usalama wetu, mimi siku hizi nikiamka asubuhi huwa nina sala fulani vifupi sana. Nasema hivi, God allow me to live years to come. Mungu niruhusu niishi miaka kadhaa ijayo, kwa sababu nchi imechanganyikiwa, kwa sababu nchi inaumwa, kwa sababu ardhi ipo kwenye mtikisiko, kwa sababu ardhi inatoka damu, inamiminika damu. Kwa hoja ya kwenda mahakamani na usalama wao, kwanza kwenda mahakamani ni haki ya kikatiba, ni haki ya kisheria, waende mahakamani kwa sababu wanaruhusiwa. Sasa hawa wanaotuzuia kwenda mahakamani waendelee kuvunja sheria. Dunia itajua. Dunia itajua. Swali la mwisho lilikuwa linasema kuhama viongozi. Hili nadhani la mwisho hili tusinani sana. Ndugu zangu, chama hiki kinaongozwa kitaalamu sana. Na watu wote ambao huwa wanahama Chadema mara nyingi ni makalasha. Makalasha sijui lugha gani unatumia? Yaani makapi. Kwa walioondoka ni makapi. Tushaandika barua kwa huyo aliyekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza, Peter Andrea Matioko, yahusu kujieleza kwa nini usichukuliwe hatua za kinidhamu. Swala lake lilikuwa ni la usaliti wa chama. Tulimkabidhi barua tarehe 7 mwezi wa 4 2025. Katiba yetu inasema ukishamsevu mtu barua unampa siku 14 za kujieleza. Na baada ya siku 14 mnaitisha kikao cha ngazi yake, mamlaka yake, pamoja na utetezi wake wa maandishi, mnamuita tena ajieleze kwa mdomo. Halafu baadaye hatua sasa zinachukuliwa. Kwa hiyo Matioko na wenzake alishalikanyaga huku amekimbia, ameamua kutusaidia kuamua, kwa sababu kwa kosa la usaliti, na yeye anajua alikuwa amefanya usaliti, ilikuwa ni kufukuza wanachama. Sasa ameona kwa sababu CCM ni mazezeta, wala wapate kamtaji kabisa, mimi mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza. Tushamfukuza, yani huyu kwa kosa lake asingepona. Kwa hiyo ameona kwamba ni wahi adhabu. Na by the way ametusaidia kwa sababu kuendesha vikao pia ni gharama, sio jamani? Ukiita kamati tendaji ya kanda, wajumbe wake wanatoka mikoa mitatu. Wako wa Kagera, Geita na Mwanza. Wale hiyo ndio mamlaka yake, wala sio kamati kuu, ni sisi kanda hapo. Na hii barua niliandika mimi. Gharama kubwa sana tungeendesha kushughulikia swala lake. Tulikuwa tuko kwenye mchakato sasa wa kufanyaje? Wa kuandaa kikao kwa ajili ya shauri hili. Sasa yeye kwa sababu anajua na anayajua makosa tuliyomaainishia hapa, akasema hapa siponi, hapa ni chimbe. Kwa hiyo jamaa amechimba, ametusaidia kwa kweli, na sisi tunamshukuru sana. Ni mchezaji ambaye hata wangetuambia tuwape, tungewapa bila masharti yoyote, bila mkopo. Yaani sisi ni mchezaji ambaye sio wa mkopo, hata haendi kwa mkopo, ni bure, chukueni. Kuna huyu alikuwa alijiita katibu mwenezi Andrea Masenya. Andrea Masenya, kwanza hatuna cheo kinachoita katibu mwenezi wa kanda, hatuna hicho cheo. Mtendaji kwenye ngazi ya kanda ni huyu katibu wa kanda. Zingine ni kamati, na huyu alikuwa hajathibitishwa hata kuthibitishwa, huyu Masenya. Katiba yetu inasema tulikuwa tumemteua, kwa alikuwa anasubiri uthibitisho sasa wa baraza la uongozi la kanda, ambao ndio mkutano mkuu wa kanda, umthibitishe kwamba hiyo nafasi ende. Na kuna mawili, unaweza kuthibitishwa au usithibitishwe. Pamoja kwamba alikuwa anasubiri kuthibitishwa, naye yupo kwenye G55. Kwa hiyo Machoko alikuwa kwenye G55. Na mnafahamu G55 wanavyosambaratishwa. Left and right center. Tunashughulika nao kweli kweli. Hatuna mzana G55. Sasa huyu Masenya naye alikuwa G55. Alisaini waraka. Tumempa barua na yeye alitakiwa ajibu hiyo barua, ajieleze. Kwa naye amechimba, ametusaidia. Kwa ameisaidia mahakama bila ili isipoteze muda wa kushughulika nao. Sasa wengine wala hawakuwa na tija kwenye chama chetu.